Baadhi ya wafanya biashara wakubwa na wadogo wanaoagiza bidhaa kutoka katika nchi za China, Dubai na India wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yake kwa kuhakikisha bandari ya Dar es Salaam inakuwa lango kuu la uchumi katika nchi za Afrika Mashariki na Kati baada ya utiaji saini mkataba kati ya Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA pamoja na kampuni ya kimataifa DP World kwa ajili ya kuendeleza bandari hiyo. Tujiunge na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Mwenyekiti wa makampuni ya Mocago inayojishughulisha na usafirishaji wa makontena ya mizigo kutoka China, Dubai na India, Mohamed Rashid amesema uamuzi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ni wa busara ambao unakwenda kufungua lango la kiuchumi kimataifa kupitia uwekezaji huo.
Naamini DP World itafanya vizuri sana, kwani kwa nchi ambazo zimekuwa zikifanya na DP World ikiwepo Dubai yenyewe, ufanisi ni wa hali ya juu sana sana sana, na naamini sasa tutaenjoy matunda ya DP World. Watanzania nawaambia, ondoeni wasiwasi, sisi ni wadau wa bandari. Sisi kama Moka tumekuwa tumekitumia hii bandari zaidi ya miaka 17 leo, na naamini wapo wadau wengine wametumia zaidi. Tunawaambia ondoeni wasiwasi, tuiachie serikali ichape kazi kwa maamuzi mazuri.
Napenda kumpongeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwanza kwa busara na kikubwa ukimya wake umejibu. Tumeona alikuwa na utulivu mkubwa, alikuwa kimya, lakini walikuwa wanafanyia kazi mapendekezo yale. Walipokuja jana, tumepata suluhisho la kudumu. Tuendelea kumuunga mkono mama yetu, tuko pamoja na yeye na jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo na wafanyabiashara nchi nzima, tupo pamoja na mama, tutaungana naye na tunamwahidi tutavuka naye salama.
Baadhi ya wananchi wameelezea ukomavu na uvumilivu mkubwa wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa mjadala wa uwekezaji bandarini kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii licha ya upotoshwaji.
Bandari sio tena mkataba wa milele, swala la bandari sio tena miaka 100. Matarajio yetu ni nini? Matarajio yetu kwanza ni kuingiza kipato kingi katika bandari, lakini sasa kwa wafanyabiashara ni faida, kwa sababu mizigo itakuwa haiwezi tena kukaa kama inavyokaa sasa hivi kutokana na ufinyu wa bandari yetu. Bandari itatanuliwa, bandari itakuwa ina vifaa vya kisasa, na sasa kila kitu kitakwenda sawa.
Tuwe tunapenda kujifunza na kufanya tafiti za kina pindi tunaposema jambo fulani. Tusiwe tunatumia taarifa za upotoshaji au taarifa za chuki kwa mustakabali wa kuweza kuwagawa watu, kwa sababu tunaamini kazi ya taifa na kila mtu ambaye ni mzalendo, kila mtu ambaye ni mzalendo katika taifa hili, ikiwemo wanasheria, kwamba wajibu wetu mkubwa sana sio kuwagawa watu, isipokuwa ni kuhakikisha kwamba umma tunaunganisha umma, tunakuwa kitu kimoja katika kujenga swala zima la maendeleo.
Lakini tuamini na tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kulimaliza hili jambo, na jana tumeona amesaini mkataba kwa ajili sasa ya kwenda kuboresha bandari yetu. Bandari yetu ndiyo dhahabu yetu, bandari yetu ndiyo chanzo pekee kikubwa ambacho kinajenga nchi yetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.